Ukae miaka 3 ndawa ziishe kwa mwili, sawa? Uko inda kwa mahali popote mahali utafungiwa, sawa? Wewe ni mtu wa Shimo la Tewa wewe, sawa? Uende huko, ukimaliza miaka 3, sikiza advantage nakupatia sasa, mawaidha nakupatia, sawa? Dawa ziishe kwa mwili, your conscience ikuje ya mtu wa kawaida, ujipate mahali ulipo. Na hii ni wakati unakuambia utumie wakati tuko nao hapa, uitumie mzuri sana, ndio uweze toka mahali huko.
Sawa mkubwa.
Afande, mimi huyu nataka tu atuambie penye Kiplagat yuko.
Hoja tunakuja hapo.
Hiyo tu.
Mimi nakuambia hivyo sababu ni moja, unaficha mtu, huyo mtu unamletea millions of money na kupatia ngiri 100 ama 50,000.
Sitaki mambo mingi na wewe.
Ile sheki ulikuwa unatupatia
Mm.
jana, ile sheki ulikuwa unatupatia, si ni kweli?
Ndio.
Hiyo hata ni check ana deposit.
Hiyo account,
Kwanza hata haikuwa inaenda kwa akaunti yake.
sikiza nakuulize,
Wengine wajinga sana.
ama tumuoje kesho
Hmm? Ah, hoji huyu tumalize, mimi nimechoka na huyu.
afikirie kwanza na nani
Mm.
Nakuuliza swali lingine ya mwisho, kama utanijibu vile na pia swali sita kuuliza wewe, utakuja ujue na watu wa kukupiga, sawa?
Sawa.
Kuna swali nakuuliza tu na unijibu kabisa. Nakwambia tofautisha mambo mawili, ufiche Kiplagat ama ukae ndani maisha yako yote.
Ndamfichua.
Kiplagat anakaa wapi?
Anakaa huko kwa msitu ile area ukielekea Thika Road huko.
Wewe, huyu jamaa ako na manyumba nyingi.
Nikuulize, huyu jamaa ana bibi moja tayari, unajua amezaa na nasi hapa kwa hospitali.
Anakaa Juja.
Nakwambia tayari tunajua
Anakaa Kiambu, anakaa Juja, anakaa Machakos, najua. Hapa sijui inaitwa Jessica, sijui Jessica.
Joska.
Joska ako huko. Ako na sijui nini Rift Valley. Unanisikiza?
Ndio.
Hebu niambie aswa,
Na inasemekana kwamba hayuko within Nairobi. So usitudanganye na hayuko Thika. Either ako Rift Valley penye ako na kwake ama ako kwingine. Tuambie huyu jamaa ako wapi. Lakini usituambie Nairobi.
Yeye huzunguka hata Rift Valley kila mahali. Ndawapeleka tu huko Rift Valley.
Uko sure ako Rift Valley? Umejua wewe ni kama umejua sitaki kukupiga venye nimeona hiyo
Huko ndio kwa boma yake kubwa.
nikuulize, nimekuambia tofautisha mambo mawili, kufungwa maisha.
hali yako.
Faili yako ni mimi natengeneza.
Ah, ako Rift Valley.
Uko sure kwamba ako Rift Valley?
Ndio.
Boma zake zile unajua ni ngapi?
Tatu.
Moja kwa wapi?
Juja, Rift Valley, Machakos.
Na Kiambu nataka kusema hujui. Na wewe ni mtoto, umesema wewe ni son.
Juja iko Kiambu County.
Wewe usidhani mimi ni mjinga nikisema kitu nasema.
Na Juja.
Sijazungumzia Kiambu County. Nimezungumzia Kiambu as Kiambu.
Na Kiambu. Pia kwake Kiambu.
Haya, kwa hizi homes zote ako wapi?
Rift Valley.
Unaweza tupeleka huko?
Ndio, ndawapeleka.
Haitakuwa trap.
Hapana. Hajui.
Hii kitu anatuambia kwa tumbo iko.
Yes, mimi niko na microchip kwa tumbo.
Kumaanisha
Unajua hajajua hiyo kitu ilitolewa.
hii kitu ni huwezi kaa nayo for long.
Madawa za kulevya hata maybe memory sijui maybe kama imetolewa.
Okay, this guy does not microchip ilishatolewa.
Lazima uwekwe kitu kama ishatolewa ndawa zikitolewa. Sawa?
Sawa.
Wakati ume travel
Si kwani si tulimscreen na tukamuingiza kila mahali, hakukuwa na anything like nini.
hakuna sense ingine.
So wewe hiyo microchip yako unazidi kutuambia ati hiyo microchip hautatushtua.
Hiyo ni vitisho.
Hakuna kitu kama hicho. Kwani ile nini ulikuwa umesimamia kikuscreen ulikuwa unadhani ni ya nini?
Hiyo ni vitisho baridi.
Sikuwa nimejua.
Sasa wacha kutundanganya, najua unaekangwa hiyo ukienda Amerika, ukienda mawapi wapi wapi, hiyo ndio unaekangwa.
So wacha kutuambia mambo, wacha kututhreaten mambo ya microchip.
Unanielewa?
Ndio.
Haya, ya pili. Sawa? Nasikia kukupiga vibaya sana. Sawa?
Usinipige.
Naomba tu unipatie kama utakubali tushikiane na wewe. Sawa? Tupatie Kiplangat, tutakufungulia biashara ingine.
Sawa. Nakubali.
Uko really 100% utatupeleka.
Wapeleka.
Na ukimpigia simu anaweza chukua.
Si ndio?
Mpatie simu ampigie tuone.
Utampigia?
Ndio.
Unapigana na simu gani?
92.
Umemsave aje?
Boss, Kiplagat.
Umeona. Huyu.
Ndio huyo.
Hiyo ndio namba unasema anashika.
Juu ako off juu ali travel ushago.
Hauna namba ingine?
Lakini kuna namba inaingianga ya WhatsApp huyo.
Nipatie namba ingine. Nipatie namba ingine.
Sema namba ingine, umesave ingine wapi?
0707 45 54 48.
Ngoja nikupatie namba.
Ile nimeshika kwa kichwa.
Shika uweke. Sitaki watu wengine wachukue namba.
Haingii. Teja.
Ngoja. Sasa tupige tena. Yaani unajua mpaka namba zake zote kwa akili yako.
Haingii.
Nipatie ingine.
Ako na mingi, hana ingine.
Zimeisha ni hizo tu tatu.
Hebu we.
Iende.
Hiyo pia ingie. Si ndio?
Ndio.
So tutafikia Kiplagat aje?
Ati vile atafungua simu, ngoja ngojea, lazima tu afungue simu sababu ni mtu wa biashara.
Na huwa mna communicate aje naye?
Kwa simu tu ni vile ameenda ushago sasa. Rift Valley.
Ameenda Rift Valley. So sisi hatutajali, tutaenda huko Rift Valley.
Na nikuulize,
Ndio, kubwa.
Kama kawaida. Nini haswa? Yaani huwezi fikiria vingine.
Naweza fikiria tu mkinisaidia nitafikiria.
Ati?
Sasa ni nani? Eugene. Yaani hii ni maisha yako umepeleka hivyo.
Si ndio?
Sasa akaunti yako iko na pesa ngapi?
Mingi sana.
Huyu hana pesa. Ukuwe na pesa na ukaa hivi. Ah, si ni kufanyia tu Kiplagat kazi.
Usituambie au unapatiwa 20,000 per every squat una nani, tuambie ukweli. Akaunti yako iko na pesa ngapi?
Haina pesa.
Tuambie ni pesa ngapi, huwezi kuwa iko empty.
We, rudisha huyu jamaa ndani.
Iko na 50,000.
Funga huyu jamaa, rudisha ndani.
Iko na 50,000.
Rudisha huyu mtu ndani. Sitaki kuongea naye.
Huyu jamaa hataki kureconcile. Ile kitu kwa hapa pande ni moja. Nilikuwa nikusaidie Eugene. Kama Mr. Stupid mwenyewe. Nilikuwa nataka nikusaidie.
Lakini sasa tutakulazimisha kufanya chochote tunataka.
Lakini ile kitu nakuambia umetuambia utatupeleka sehemu zake zote za mahali za zote mahali anafanya.
Na nitawapeleka. Ndio.
Na mimi sikufichi. Hata kama tuko wapi. Na nitakupatia fare kwenda nyumbani kwa baba yako. Sawa? Ni mbinguni, si hapa.
Sawa.
Sawa? Eh?
Sawa.
Hiyo ujinga uko nayo, hiyo maisha katike. Watu wengine, hao watu nikuulize, avande. Acha kulala. Kwani umefikiria? Yaani mtu anararuliwa tumbo bwana.
Huyu ni maiti. Watu hawajijali. Unajua mimi nimeona hiyo mpaka nikaona huyu.
Yaani jamani haki ya Mungu.
Huyu hata kushikwa ni huyu hata kupelekwa prison ni bure. Huyu hata si awawe tu.
Hata acha kufa, kwani watakuwa na maisha.
Huyu ni maiti huyu.
Hiyo ni kazi inakuja kutokea hapo.
Unararuliwa tumbo. Ati nawekwa madawa. Mwanaume mzima na uko tu sawa na unafurahia na kuna kitu nalipwa. Ati wewe ni familia. Hata ukijiangalia mnafanana na Kiplagat.
Si ni mnono?
Ndio.
Wewe ni 1GB hapa unafanana hata naye.
Kijana. Najua ni uongo mingi umetupatia, lakini nakuambia ukweli utatuelekeza mpaka kwa Kiplagat. Acha nifunike kitabu. Sababu ni moja, ni nafanya kazi ya bure. Na sasa kupigia story moja. Sawa. Ile inafanyika si ati inakuja kufanyika. Sawa? Sawa?
Ndio.
Nikuulize Kiplagat. Unaweza tupatia yeye?
Ndawapea.
Ni promise.
Ndio. Ndawapeleka penye yako.
Kesho unaweza tupeleka?
Ndawapeleka. Ndawapeleka.
Kesho unaweza tupeleka?
Kesho I think let's schedule it. Tuiweke after kitu 5 days.
Najua ile kitu iko hapa ni moja.
Kwa sababu umejua hapo lazima tujipange.
Ile beli yake imeenda kotini ni moja. Kuna hii makosa wakiwa na nurse wanafaa kwenda kotini na account, joint account. Kuna ile tunafaa kuwapeleka na joint account. Hii ya nini? Hiyo vile wanafanya kwa hospitali kwao. Sawa? Lakini huyu akiwa the main character. Juu lazima tupeleke na ile hizo certificates za hospitali, kuna kila kitu yote. Lakini lazima tuombe kotini, sawa, for further investigation ya ndio tufanye nini?
Ndio tumanage kupata huyu Kiplanyash. Na huyu jamaa tafadhali nimemlinda naye simu. Simu naye asiguse. Hata huko ndani hakuna mtu anakaa na Silas. Anaweza patiwa simu apige. Yeah. Sababu ni moja, huyu anaweza toa leakage. Hiyo madawa amekula ni mingi sana.
Huyu unaona hata ana hata hisia. Yaani ni mtu ako tu hivyo na kitu vitu anajibu kama robot.
Hata anataka kutoa uchi. Anataka tu kutoa uchi.
Utatupeleka, tutapeleka. Utaacha, nitaacha. Nini nafanya? Ni kazi. Yaani ulitrainiwa tu kujibu vitu kama robot. Yaani hauna reasoning kabisa. We reasoning yako tu ime ai.
Kwa hii kitu kama unajua kama anazungumza.
Memory yangu ilikuwa format. Haijarudi.
Umejuaje ilikuwa format? Umejua unatupima?
Wewe achana naye. Hata afadhali iko hivyo ndio utatupeleka kama hujui. Unasikia? Eh? Eh?
Unasikia?
Ama pastor.
Funga, funga.
Pastor. Ama unaweza huyu mtu kama tumpeleke kwa Pastor Ezekiel aombewe.
Huyu anaombewa nini? Huyu.
Hapana, Mungu anaweza change kila kitu.
Unajua niliongea na Nas at least alikuwa ni mtu unaona
Na nazo unajua hajakunywa madawa.
alikuwa reasonable.
Na ni mtu nurse yeye hakuwa anatumika, maybe ilikuwa inawekwa kwa hiyo kitu yako kwa ndani, kifika anatolewa. Lakini wewe unajua alikuwa anararua tumbo. Zinawekwa ndani zinapangwa na ako uhai. Uko na nguvu.
Acha kuniangalia.
Nikuulize swali lingine.
Funga hii, peleka, rudisha ndani. Mpaka siku yenye uta travel.
We,
Sawa.
nikuulize ile swali nakuuliza na unijibu kwa makini. Naomba uniambie mahali Kiplanyash yako.
Ako Rift Valley. Ndawapeleka.
Unajua nataka nikusaidie sasa kufunga maisha.
Sawa, ndawapeleka kwake Rift Valley.
Na ukitoka hapo hata kama tu unajua huyu mtu ajua hata Mungu ni nini.
Sisi ni watu wenye tulishameza roho za binadamu.
Wewe meza tu. Na usiongee hivyo tena kando yangu. Tumesikizana? Hiyo mambo ya roho usirudie tena kando yangu. Funga huyu jamaa, rudisha ndani. Mimi ananiudhi, sitaki hata kuongea naye.
Hebu leta mkono. Nani, leta mkono.
Sasa uko police station na bado unakataa kuwekwa pingu.
Hii ni kubavu ya mwaka.
Niko kwa police station na mnaniweka pingu tena.
Pita hapa wewe.
Amsha, wewe enda penye unaenda, sitaki kukuona.
Sijaona kitu mzuri. Kai. Hey.
Hauna mwili, umekonda kama mtu ako na ukimwi na unatumika hapa.
Nipatie. Nipatie hizo simu zake.
Chukua hizo simu zake.